Nina kila sababu ya kumshukuru Bwana Yesu kwa nafasi na kibali alichonipa tena siku ya leo. Sasa kama nilivyoahidi kwamba leo tutaanza somo letu zuri, semina nzuri kwa habari ya neema ya Mungu na wakati wetu. The grace of God and our time. The grace of God in our time. Neema ya Mungu inawezaje kufanya kazi katika wakati huu ambao mimi na wewe tunaishi? Sasa leo nataka nikupe maana kadhaa za neema. Neema ni nini? Kusema kweli, neema ni neno pana sana sana. Ni ngumu kuleta ufafanuzi wa mara moja, ila kadri ambavyo tunaendelea na hili somo siku kwa siku, basi utanielewa vizuri kabisa maana ya neema. Neema ni neno ambalo lina maana pana na ni kubwa sana sana. Lakini pia kuna aina nyingi za neema. Huko mbeleni tutaangalia aina kadhaa za neema. Sasa leo nataka nizungumzie, nitabezi sana kwenye hii neema ya wokovu, yani neema ambayo inamfanya mtu sasa aokoke kwa kumpokea Bwana Yesu na kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Hiyo ndio ambayo neema, ndio aina ya neema ambayo nitadili nayo sana leo. Sasa maana ya kwanza ya neema, neema ni nini sasa? Neema ni zawadi au upendeleo au msamaha au fursa. Kimsingi hukustahili, ila tu Mungu amekukarimu, amekukirimia, amekupa tu kwa kupenda kwake. You didn't deserve it, but God himself ameona vema. He has seen good to give you what is called grace. Sasa hiyo inaitwa neema. Mungu mwenyewe amependa kukupa kitu ambacho kibinadamu wewe hukustahili upate. Kwa mfano, natoa mfano. Kwa mfano, wewe umekamatwa, ulikuwa unaiba au umekamatwa na kitu cha watu, mwizi. Kwa maana umekamatwa na kitu cha wizi, umekamatwa na ni kweli imethibitishwa kwamba wewe ulikuwa unaiba au wewe ni mwizi. Watu wakakupeleka kwa hakimu. Watu wakakupeleka kwa hakimu. Oh, huyu tumpeleke kwa hakimu tumshtaki. Wakakupeleka kwa hakimu. Hakimu kwa kupenda kwake mwenyewe anajua kabisa una makosa, anajua na sheria kabisa imemwelekeza kwamba mtu wa namna hii basi atapata adhabu hii na hii na hii. Lakini hakimu yeye mwenyewe kabisa anakuambia, ni kweli wewe una makosa, ni kweli umekamatwa umeiba, lakini mimi nakusamehe hayo mashtaka na kuachilia. Hakimu yeye mwenyewe kwa kupenda kwake. Kwa mfano sasa kwenye Biblia huu mfano upo kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8, Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 11. Kulikuwa na mwanamke aliyefumaniwa pale, watu akampeleka kwa Yesu. Yesu akawa kama hakimu sasa kwamba waone atafanyaje. Yesu akamwachilia yule mwanamke aliyezini. Akafanya mambo yake pale, watu wote wakaondoka. Yesu akamwachilia. Lakini akamwambia usitende dhambi tena. Sasa ile ni neema, ni mfano, yani lile tendo ambalo Yesu alitenda kwenye kitabu cha Yohana sura ya 8 mstari wa kwanza mpaka 11 ni udhihirisho na mfano wa maisha yetu wakati huu, kwamba umeiba, umekamatwa, una kila sababu ya kushtakiwa, ila Mungu mwenyewe anakusamehe, anakuachilia, ila anasema usitende dhambi tena. Ko sio kana kwamba eti neema haina masharti. No, sio kweli. Neema ina masharti yake, neema ina miongozo yake, neema ina kanuni, neema ina sheria zake pia. Naomba unielewe, neema ina utaratibu wake pia. Na ndio maana Yesu anamwambia yule mwanamke usitende dhambi tena. Nadhani mnanielewa sasa hapo. Ni kweli hicho kisa Yesu alikuwa bado Hajafa pale msalabani, lakini ilikuwa ni udhihirisho na inatabiri wakati ujao, kwa maana ya Yesu baada ya kufa ndivyo ambavyo itakavyokuwa. Nadhani umenielewa sasa. Maana ya pili ya neema ni nini? Neema ni nguvu ikuwezeshayo kushinda dhambi au kufanya mambo ambayo kibinadamu huwezi, kwa akili za kawaida huwezi, lakini imekupa hiyo nguvu. Neema sasa inaweza kukupa hiyo nguvu. Hiyo ni maana ya pili ya neema. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 20 na 21. Warumi 5:20-21. Biblia inasema kwamba lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. Aya, Warumi 8:21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, vivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Rafiki yangu, soma vizuri ili andiko. Nataka nikupe mfano ambao utanielewa. Neema imekuja kukaa nafasi ambayo ilikuwa inakaliwa na dhambi, nafasi ambayo ilikuwa inatawaliwa na dhambi. Kwa mfano, nichukulie tu mfano wa kawaida. Kwa mfano, mfalme X amempiga mfalme Y, alafu mfalme X akaenda akakaa akatawala lile eneo ambalo alikuwa anatawala mfalme Y. Umenielewa hapo sasa? Sasa huyu mfalme X ina maana na nguvu kuliko yule mfalme Y. Yaani neema ina nguvu kuliko dhambi, na ndio maana inatawala badala ya dhambi. The place where sin used to reign, then the grace come upon. Sehemu ambayo ilikuwa inatawaliwa na dhambi, neema ya Mungu inakuja juu yake, inaiondoa ile dhambi, alafu yenyewe inatawala. Maana yake nini? Maana yake neema ina nguvu kuliko dhambi, kwa sababu hauwezi ukatawala sehemu ambayo ni weak. Unatawala tu sehemu ambayo umepiga yule mtawala, umemshinda, alafu unatawala. Ndivyo ambavyo neema imekuja kufanya. Mfano huo nadhani umenielewa. Sasa neema sio udhaifu. Neema sio udhaifu, rafiki yangu, asije kudanganya mtu eti kwamba neema ni udhaifu, tuishi vyovyote vile kwa sababu Yesu amekuja pale msalabani kwa kuamini tu. Wanawake hao, wadada au wamama au vijana wengine wa kiume ambao hawajaelewa, hawaelewi vizuri. Anasema kwa sababu Yesu alikuja kwa kuamini tu, kwa kuamini tu tunaishi wakati wa neema. Rafiki yangu, Biblia haina maana hiyo. Neema ndio nguvu ambayo inakupa uhakika wa ushindi dhidi ya dhambi. Inakupa nguvu kushinda. Na ndio maana ukisoma Biblia kwenye kitabu cha Yohana 1:12, anasema wote waliompokea, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu. Amewapa uwezo. Neema inakupa uwezo, imekupa uwezo wa kuwa na karakta za Mungu na tabia za Mungu. Imekupa huo uwezo. Kwa kuishi katika kipindi hiki cha neema ni neema pia. Sio, umenielewa? Yaani kuishi katika kipindi hiki cha neema ni neema pia. Lakini sasa hiki kipindi cha neema hakiruhusu sisi tubweteke. Tubweteke tu, tuseme tu oh, Yesu kwa kuamini tu basi tumeokolewa, hatuingii mbinguni kwa matendo. No, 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 haina maana hiyo rafiki yangu. Wakati ujao, kipindi kijacho, nitaeleza uhusiano kati ya matendo, neema na haki na kuingia mbinguni. Nitaeleza, utanielewa vizuri sana sana. Kwa neema ni ushindi, sio udhaifu. Neema si kubweteka kwenye dhambi, ila ni kushinda dhambi jumla. Sasa, kwa hiyo watu wengi wameshindwa kuelewa hiyo tafsiri. Wanadhani kwamba neema ni kubweteka. Oh, neema tu ni kuamini tu Kristo. No, no, no. Ni zaidi ya hivyo. Neema ni zaidi ya hivyo. Neema ni ushindi. Ushindi wa jumla dhidi ya dhambi. Maana ya tatu ya neema, maana ya tatu ya neema. Neema ni kuishi maisha matakatifu na yenye kumpendeza Mungu. Sasa ukisema umeokoka Unampenda Yesu maana yake umekubali kuishi maisha safi. Umekubali kuishi maisha safi na ya kumpendeza Mungu. Na sio kusema eti tuko kwenye neema tusileteane masharti, oh, tuko kwenye neema tusileteane hizo mambo mengi mengi. Rafiki yangu, haina maana hiyo. Soma hapo Tito 2:11 mpaka 12, Tito 2:11 mpaka 12. Biblia inasema kwamba maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Ndiyo nayo yatufundisha kukataa ubaya, na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi na haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Rafiki yangu, naomba unielewe hii tafsiri. Neema ya Mungu inatufundisha, haitufanyi tuishi kwenye dhambi, inatufundisha kuishi kwenye nini? Inatufundisha kukataa ubaya na tamaa za kidunia, tupate kuishi kwa kiasi, haki na utauwa. Kwa neema ndio jumla ya utakatifu. Neema ndio jumla. Neema sio udhaifu wa kusema oh, tutende tu dhambi tu, tuko kwenye neema. Neema ndio utakatifu. Neema yoyote ambayo haikufundishi kukataa ubaya, neema yoyote ambayo haikufundishi kutoka kwenye dhambi, hiyo sio neema. Huo ni uharibifu, huo ni mtego, huo ni uangamivu. Sijui unanielewa hapa rafiki yangu mpendwa. Mtu asije kudanganya hata siku moja. Oh, eti mradi umeamini basi inatosha. Sio kweli. Neema ndio inayotufundisha kutenda mema, kutenda hayo matendo mema hayo. Neema inatufundisha kufanya vema, kuishi maisha matakatifu. Neema inatufundisha hayo yote. Sio kuishi kiholela, sio kuishi vyovyote vile. Ukisikia mtu mtakatifu, maana yake kwamba neema ya Kristo imemtengeneza kuwa mtakatifu hivyo alivyo. Ni neema imemfundisha, ni neema imemsaidia, ni neema imempa uwezo. Hiyo neema hiyo. Sasa ningekupa maana nyingi nyingi za neema, ila naomba leo niishie hapa. Wakati ujao nitaendelea na nitafundisha hivyo vitu kwa habari ya uhusiano kati ya neema, haki, imani, matendo na kuingia mbinguni. Nitakufundisha vizuri na tutaelewana. Naomba usisahau kucomment, kushare na kusubscribe pia. Ninakupenda sana. Endelea kufuatilia mfululizo wa masomo haya. Naitwa Pastor Joshua Barton Polela. Namba zangu za simu ni 0788215603. Naomba share kwa wengine wapate maarifa pia. Usiache kufuatilia masomo haya. Nakupenda sana, tukutane wakati.